Kumaanisha kuna venye mko. Kuna venye mko hapa nyinyi wawili hivyo.
Aje, hebu hakuna.
Hebu nielezeni nini?
Joy, ni nini inaendelea kati yangu mimi na wewe?
Kwani unjui?
Ni nini inaendelea?
Hey.
Haunjui?
Wewe usiongee hivyo mbele ya bibi yangu, namheshimu. Bibi yangu namheshimu.
Eti Joy rudia.
Nasikia bibi yangu namheshimu sana.
Kwani anjui?
Kujua nini?
Unjui?
Kujua nini?
Wakati unaniambianga nikupelekea maji kwa mbavu,
Hmm?
Maji.
unakuanga unamjua?
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing and I want us to keep on liking this banger. My people, watu wangu wa Premiere, let's make sure we are getting the banger to 2000 likes. And of course, welcome back to the reunion show. Na kama kawaida, I am back in the Garden of Eden na niko hapa with our people of the day. Nataka watusalimie, watuambie siku yao inaendelea vipi. How are you, sir?
I'm fine.
Uko salama?
Ah, niko salama.
Nataka usalimie angels, waeleze jina.
Hi Angels. Ah, naitwa Bravo.
Bravo.
Yeah, asante.
Karibu sana Mr. Bravo. Hi, how are you?
Hi. I'm not fine.
You're not fine.
Yeah.
Okay, najua tumeongea na ukaniambia wewe unataka ukuje hapa na uwezi ukaendelea kukaa na hiyo mawazo yenye uko nayo, si ndio?
Kabisa.
Yes. Now before we get into that, nataka usalimie angels, ueleze jina.
Yeah. Hi. Naitwa Atieno.
Atieno.
Yeah.
Yes, but you have a very beautiful smile hata kama unasema uko hauyuko okay.
Thank you.
Yes, ni kujikaza.
Ni kujikaza.
Okay.
But I'm not okay at all. Yeah.
Shida iko wapi?
This lady here.
This lady here.
She's the problem. Yeah.
What is your name?
My name is Joy.
Your name is Joy.
Yes.
Okay, do you know Madam Atieno?
Yeah, I know her.
Mnajuana kivipi?
Yeye ni boss lady wangu. Mi ni maid kwake.
Oh, we ni maid kwake.
Mm.
Okay. So this is your house help.
Mm.
Yeah.
Okay.
She's my house girl.
And this is your husband.
This is my husband. Yeah.
How long have you guys been together?
For 12 years now. Yeah.
Mzee, umekuwa na mke wako kwa muda upi?
Yeah. I think sasa ni miaka 12 imepita.
Aha.
Yeah, tukiwa ndani ya ndoa.
Okay. Mko na watoto wangapi?
Yeah. So far tuko na watoto watatu.
So far.
Yeah.
Mna plan kuongeza wengine?
Yeah, mwingine ako anakuja.
Exactly.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Okay. So mnaitwa mama na baba nani?
Clyde.
Clyde.
Yeah.
Yeah.
Oh, beautiful name, beautiful name and a beautiful couple. Eh, nyinyi mnakaa very young.
Ah,
Thank you.
Huh?
thank you. Yeah.
Yeah, thank you.
Yes.
Yeah.
So huyu anafanya kazi na nyinyi.
Huyu anafanya kazi na sisi
Amewafanyia kwa muda upi?
for 3 years now.
Okay.
Yeah, alikuja nikiwa na mimba ya mtoto wangu wa tatu.
Okay.
Yeah, ndo alikuja, but kuna shida ameniletea kwa nyumba. She's a thief. Naweza sema hivyo, ye ni mwizi.
Mimi sio mwizi.
Amekuwa akiniibia.
Mimi sio mwizi, sijaiba kitu yake.
Huyu msichana amekuwa akiniibia. Juu leo nimeingia kwa room yake kuchukua vitu nguo yangu, alikuwa ananipigia pasi. Kuingia huko nimekuta slippers zangu zilipotea, nimekuta kwa room yake.
Slippers zako hazikuwa zimepotea.
Slippers zangu.
Nilifua na nikaanika. After that
Alafu ziingie kwa room. Then ziingie kwa room aje?
zikaanguka chini.
Si unajua room yangu?
Zilianguka chini, alafu after kuanguka chini nimekuwa nikifua manguo na nikanga hapo juu, lakini wakati nilifua zikakauka, zilikauka ni zikakuwa nini zimejaa hapo juu, ikabidi niteremke ground.
Unajua room yangu. Mama, unajua room yangu. Unajua room yangu vizuri. Unajua room yangu vizuri. Room unajua.
Wakati niliteremka nilifuata hizo viatu ndo nikakunja nazo. Hii nyumba yake inakuwa imefungwa sasa, ndo maana nilichukua nikapeleka kwa rumu yangu.
Not only that.
Okay.
Wakikuja nimpea acha kusema
Si hivyo tu.
Ngoja kwanza.
nimeiba, sikuwa nimeiba mimi ni
So viatu zako zilipotea kitambo ama ni juzi ndo zi?
One month ago.
lakini
Okay.
One month.
Na
alikuwa nafasi ya kuteremka chini, ningezipata nje na zinakaanga huko ground.
okay.
Ni one month.
Nini imekutendekea kwa nguo? Kwa nini nguo yako imeraruka?
Huyu mama ananitazanga sana mpaka hata anatunyimanga kila kitu na watoto wake. Anapata watoto wako na njaa, ananikelelesha. Sasa leo alikunja akapata ninafua, akaanza kunivuruta tu, ananivuruta mpaka anamerarua nguo, ananipiga.
Tuache story ya viatu. Earring, nose ring imetoka kuanguka. Chini ya kitanda imejaa vitu za nyumba, za kitchen. Ni za nini?
Okay, sikiza nikuambie unafanyanga shopping, lakini unatakanga hiyo shopping yako iende hata 3 months.
Ni za nini kama si mwizi?
Na mimi niko na watoto, ikiisha kama hiyo 3 months njaisha, unanikelelesha hapa, unaniachanisha na watoto bila kuacha hiyo ni.
Kulingana na shopping nimefanya. Sukari gunia 3 nataka ishe na wiki moja. Sukari gunia 3 nataka ishe na wiki moja.
Unatakanga
Lazima ikae 3 months.
Lazima ikae 3 months. Au huyu ameiba. Huyu ameiba vitu za nyumba, sukari, sabuni, kila kitu.
Aha, ameiba nini? Ulizipata wapi?
Huwa nagawa, akileta huwa
Nimezipata chini ya kitanda
Yake.
nagawa, naweka kidogo.
yake, chini ya kitanda yake, chini ya kitanda yake nimepata
Huwa nagawa, naweka kidogo. Ikiisha nagawa napeleka. Njote nikimuitisha kama shopping inje iko karibu kuisha, huwa nuangi.
Okay.
Sasa nagawanga ikiisha, yani kama inakaribia kuisha, naanza kutoa ile kidogo kidogo ndo anunue ingine.
So wewe unagawa chakula ya bosi wako unaweka chini ya kitanda yako.
chini ya kitanda kama si mwizi.
Ndo tukue natoa hapo kidogo. Mimi si huwa sishukuangi, nashukuanga hapo kidogo, napeleka naenda napika.
Anachukua. Na sasa
Lakini
Aha.
kenye iliniuma ni moja. Ameiba, ameficha chini ya kitanda. Mimi nampigia bwanangu huyu, nampigia simu kumwelezea akuje, ananiongelesha ni kama ni kitu tu normal, kitu tu simple, hadi ana shughuli yoyote.
Okay.
Babe, si ati sikuwa na sina shughuli. Mimi wakati ukinipigia simu nilikuwa kwa class, nilikuwa nafunza. So hakuna vile ningaacha class nikuje nyumbani na nilikuwa class.
Hakuna kitu kama kukuja. After kukuja nyumbani, ulitake action gani? Ulitake action? Si niliwaita nikawakalisha chini, ni kama wanajiangalia tu wakismile.
Babe, mimi nikikuja mlikuwa mmenyamaza.
Don't babe me.
Wewe ngoja kwa hebu kidogo.
Mmetulia, mmetulia.
Wewe why are you laughing?
Mimi sicheki, siwacheki.
Unaona? Unaona madharau?
Sio madhara.
Unaona? Ni hivyo wanakwanga kwa nyumba.
Aha.
Sijui shida yao ni nini hawa wawili.
Okay.
Sijui, nataka wanielezee. Sasa ndo nimekuja.
Mimi nataka uniambie wewe kwa nini unacheka when these two people are talking to each other?
Mimi sina shida. Mimi siwacheki, lakini nacheka chenye anaongea. Juu mimi akiniita huwa nakujanga vizuri, najieleza, hakuna kitu mpaka wakati amekuja alipata hiyo shopping hapo nilimueleza nikamwambia ni ya nini.
Unakuja hata nilikwambia.
Sasa ikabidi aniambia nipeleke kwa chief. Mimi nikamwambia badala anipeleke huko apigie mzee wake. Si amempigia. Nilikuwa nataka akuje tukae tuongee na
Sasa mzee wangu nampigia kaa nani? Nampigia aje? Mzee wangu ningempigia kama nani? Uko aje na mzee wangu? Uko aje na mzee wangu? Usicheke. Uko aje? Mko aje na huyu?
Yeye hata nikimwambia atanielewa, njoo huwezi
Mko aje na yeye?
Wewe unacheka nini kwanza?
ukanielewa. Kazi yako ni makelele makelele.
Unacheka?
Hata huwezi ukasikiza mtu.
Je, unacheka nini?
Siwezi nikajieleza.
Kumaanisha kuna venye mko. Kuna venye mko hapa nyinyi wawili hivyo.
Aje, hebu hakuna.
Hebu nielezee ni nini?
Joy, ni nini inaendelea kati yangu mimi na wewe?
Kwani unjui?
Ni nini inaendelea?
Hey.
Haunjui?
Wewe usiongee hivyo mbele ya bibi yangu, namheshimu. Bibi yangu namheshimu.
Eti Joy rudia.
Nasikia bibi yangu namheshimu sana.
Kwani anjui?
Kujua nini?
Unjui? Wakati unaniambianga nikupelekea maji kwa mbavu,
Kujua nini? Hmm?
Maji?
unakuanga unamjua?
Unapeleka hadi maji ya kuoga.
Ananiambianga nipeleke.
Unapelekea bwanangu maji ya kuoga.
Ya, mimi nampelekea kama mbozi. Ndio hiyo ni kazi yangu.
Kwanza bafu siko na shawa, maji gani?
Hiyo ni alisema taki ya
Siko na shawa.
Babe, hiyo ni kazi, alikuja kwa nyumba.
shawa, mimi namshukulia, naenda namchemshia, nampelekea kwa mbavu, nambebea, nampelekea kwa babu, napeleka mpaka kitu yenye nafanyanga.
Unambebea. Tena unasema mbele yangu unambebea. Unasema mbele yangu unambebea maji.
Juu mbembeangi, wewe unambembeanga.
Aje?
Si uliniandikia hiyo kazi?
Huyo anakufanyia nini?
Ndio hiyo kazi nafanya.
Mnafanyanga nini kama siko?
Babe, sio ni part ya kazi yake.
Pati ya kazi yake gani?
Mimi nikikuja kwa nyumba nakuwa
Kukubebea maji, kukupelekea towel.
Wewe huwezi ukamfanyia kazi.
nimechoka, nikishachoka siwezi bebana na maji napeleka kwa bafu
Wewe kazi yako imekuwa ni kuamka na kuenda. Si
Kuamka kwenda
mimi.
mimi nifanye hizo kazi zote?
wapi? Kazi zote kama gani? Kulala na bwanangu ama mnamaanisha nini?
Eh?
Niende nitengeneze kitanda, ukiamka unaenda, ukiamka unaenda, umshughuliki, anavaa nguo zimepigwa pasi ama
Siwaelewi. Mnafanyanga nini na unafanyanga nini na bwanangu? Unafanyanga nini? Babe, nieleze ni nini hapa?
Hebu
Babe,
hazipigwi, yaani unamwashanisha hivyo,
tukuwe na conversation moja.
hakuna.
Tutulie, tutulie, tutulie.
unamwasha hivyo.
I need to understand something. I don't understand what you guys are talking about. Rudi nyuma mzee.
Hey.
Nataka nikuulize wewe swali. Are you the man of this household? Ni nini inaendelea hapa?
Yes, I'm the man of.
Kwa nini mke wako ametuleta hapa siku ya leo?
Muulize. Muulize.
Bibi yangu ananishuku na maid wangu huyu. Anasema tuna mahusiano of which sielewi ni
Okay.
Na Med amesema,
mahusiano gani.
Kwa nini aseme uko na mahusiano na huyu maid wenyu?
Med amesema.
Juzi alirudi nyumbani kwa sababu alikuwa ametoka, mimi nilikuwa kwa nyumba.
Aha.
Akapata Joy amenipelekea maji kwa bafu na nilikuwa niko naenda kuoga. Nilikuwa nimefunga towel. Sasa hapo ndo alianza kunisuspect.
Kumbe.
Okay.
Yeah.
So alikupata ukiwa na towel, umepelekewa maji kwa bafu.
Joy kumbe.
Yeah.
Hadi unasema tulipelekewa maji.
Sasa that's the reality.
Unasema ulipelekewa
That's the
Sasa ulikuwa
maji.
reality. That's the
unataka kupelekewa na nani?
Unasema
reality.
Ulikuwa unataka apelekewe na nani wewe? Wewe ulikuwa unataka apelekewe na nani?
Haukuwa at the time haukuwa kwa nyumba.
Huku kuwa na unanga shughuli na yeye.
kama sikuwa sishawaiko.
Ulikuwa unataka apelekewe na nani?
Babe.
Sishawaiko.
Stima haikuwa,
Kwani kazi yangu ni
Stima
stima ilikuwa
gani?
iko kama
Sasa kama umeshindwa na kazi nitafanya
imepotea.
Hebu
zote.
Maji upambiwa na stima.
tulia, hebu tulia, tulia,
Ha?
Nitafanya zote.
tulia. Let me ask you something because mimi nasikia hapa kuna kesi mingi sana, okay?
Yeah.
Turudi nyuma. Inasemekana huyu msichana ni mwizi.
Nimeiba
hadi mwizi wa bwana.
Ngoja,
Hadi ameiba
Nimeiba nini?
amekuwa akiiba vitu za mke wako za
bwana. Na
Hiyo ni kazi
kitchen.
usiniongeleshe hivyo.
naifanyia.
Na usiniongeleshe hivyo madam. Na usiniongeleshe hivyo.
Namfanyia kazi. Kazi namfanyia kama imekushinda, kama imekushinda enda, siendi.
Na ni sahi nakupiga. Na ulali kwangu leo. Usinishike. Nitawapiga wote na huyu leo.
Wait,
Hakuna mahali naenda.
Leo
wait, wait,
Hakuna mahali naenda.
mtaishi na yeye.
babe, tulia, tulia, tulia.
Unataka uishi na yeye, si ndio? Ni nini sikufanyiangi?
We, nini nasikia ati unaiba bibi, unaiba nini?
Babe, ni nini sikufanyiangi?
Mimi siibangi,
Unaiba nini kwa nyumba?
Ni nini
siimbi.
Na hizo vitu zilipatikana
sikufanyiangi?
Sikiza nikuelezee.
kwa nyumba ya?
Huyu mbibi yako,
Niambie ni nini sikufanyiangi?
Tulia, tulia,
Ni
sikiza
tulia.
nini sikufanyiangi?
nikuelezee.
Tulia, babe, tulia, babe, tulia.
Ni nini sikufanyiangi? Ni nini sikufanyiangi kwa hii nyumba?
Babe, tulia, tulia. Eh?
Hebu niambie ni nini?
Babe, tulia.
Haka.
Tulia.
Huyu ananishinda na nini huyu mama?
Hebu nieleze.
Kwanza ni shosho.
Nakushinda ndio ni shosho, lakini najua
Huyu shosho. Na
We.
kufanya kazi yote.
kusaidia na
Wewe
Relax.
kusaidia hauna mbele na nyuma, alafu unakuja kunichukulia bwana.
yenye unajua nini unafanya. Kwa nini uliniandika juu kazi ilikushinda? Umeniandika juu kazi zimekushinda.
Kushinda nini? Kulala na bwanangu ndo kazi.
Hata hiyo ni kazi.
Hiyo ni sikia venye ananiongelesha.
Ni kazi.
Hebu sikia venye ananiongelesha.
We, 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 Joy, Joy.
Hebu sikia huyu mama.
Tafadhali tuheshimiane.
Hebu tuelezeni nini?
Tuheshimiane nini?
Tuheshimiane, usinivunjie
Muelezee.
Wewe kwanza wewe.
ndoa, usinivunjie ndoa tafadhali.
Muelezee yeye.
Na mheshimu mke wangu. Hizi vitu
Hapo hakuna heshima.
Akiniheshimu nitamheshimu.
eh?
Hapo hakuna heshima.
Akiniheshimu nitamheshimu. Akiniheshimu nitamheshimu.
Ha?
Eh.
Utaniheshimu nini? Unajua ni mimi nakulipa, ni mimi nimekuweka.
Mimi nalipangwa na huyu na bwana yako.
Hauna mbele na nyuma.
Yeye ndo analipanga.
Alafu unakuja hapa kulala na bwana za wenyewe.
Babe.
Husband snatcher wewe.
Na nalanga na yeye juu aliniambia wewe hata kuna kazi,
Unalala alafu bado
Wewe
hata kuna kazi
unaniongelesha.
unalala na nani? Unalala na nani wewe?
unaweza na wewe. Kwani leo unajifanya mbele ya bibi yako?
Wewe, wewe tafadhali wewe, we.
Wewe kuna kitu yenye hatujafanya na wewe.
Nitakubonda wewe, nitakubonda, nitakubonda.
Na kupelekea kila kitu nakufanyia, lakini
We
Hebu simama hapa.
unasema unanibona.
babe, ni uongo.
Don't babe me.
Babe, ni uongo.
Unanibona nini?
Vitu ni uongo.
Usinibebe hapa. Hebu achana na
Babe, ni uongo.
Wewe
mimi.
Vitu anaongea
Hebu achana na mimi.
umepata mtu, wewe usiseme uko peke yako
usimwamini huyu.
Umekuwa ukilala na huyu.
wewe. Huyu hakuna kitu yenye ajui.
Usimwamini huyu. We babe.
Umekuwa ukilala na umelala na wangapi kama medu? Kumbe ndo maana.
Babe, hakuna ndio maana nini?
Ndo maana yule alienda.
Nani huyo?
Hebu songa hivi.
Cynthia alienda kwa nini?
Nani huyo?
Maid wangu Cynthia alienda kwa nini?
Sasa ukijikalisha ndee
Na si
Aliamka akaniambia tu mimi naenda.
atakosa kuenda.
Kwa nini?
Ukijikalisha ndee.
Kulingana na vitu bwanako ananiambia hapana.
Cynthia, ngoja. Hebu wewe mama, nataka uongee vitu ambazo nitaelewa, okay?
Cynthia alienda. Cynthia ni maid wangu alienda, ndo huyu akaingia.
Okay.
Yeah.
Now that I can understand. Songa hivi. What happened with Cynthia?
Cynthia aliamka asubuhi akaniambia tu mimi naenda. Nikamuuliza ni nini sijakukosea? Ni nini unaenda? Eti vitu bwanako ananiambia hapana, siwezi kaa kwa hii nyumba, siwezi.
Hebu alikwambia nini specific?
Si ndio maana sasa kama huyu unalala na yeye, kumaanisha ulikuwa unataka kulala na Cynthia.
Alikwambia nini? Be, hakuna kulala, nimelala na yeye.
Ndio mimi anaenda
Alikuwa anataka kulala na Cynthia.
Babe, ni uongo, usimwamini.
mimi niko na shida, nimekuja kufanya kazi na mpaka nitakuwa,
Ndio maana huyo msichana alienda.
Ngoja wewe kwanza.
Kulala na Cynthia. Cynthia alikataa ndo alienda. Huyu akamuingiza box.
Okay.
Muone.
So wewe unasema umekuwa ukilala na mzee wa bosi wako?
Muone.
si ndio?
We, wewe, Joy, Joy.
Kwanza sikia. Hebu sikia.
Ah, wewe wacha
Usijifanye hapa.
Tulia,
Usijifanye,
kujifanya, wacha kukataa
tulia, Ah, ah.
usijifanye.
Joy, usiseme mbele ya watu bikuwa mimi nalala na wewe.
Usijifanye.
Na mheshimu bibi yangu tafadhali.
Ulikuwa unalala. Unamheshimu wapi?
Usiniheshimu sahi.
Babe, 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 babe,
Unamheshimu wapi?
Usiniite babe.
please.
Usiniite babe. Usiniite babe.
Babe, ni uongo, ni uongo, ni uongo.
Usiniite babe. Uongo gani? Uongo gani? Sikia nacheka.
Wewe unacheka nini?
Eti baby. Baby mgani huyu?
Babe,
Hebu niache.
Huyu ni bibi yako huyu.
babe. Joy.
Wewe ulikuja kufanya kazi ama kulala na bwana za watu?
Mimi sikupenda kulala naye, lakini alikuja akaniambia bibi yake
Alafu akakwambia
Nyamaza.
amprovide, bibi yake hawezi akampikia, mimi nampika na mserve na mpelekea chakula. Anakula.
Okay.
Nashughulikia watoto wake kama watoto wangu.
juu nakulipa, si ni hiyo ndo kazi ilikuleta?
Kitanda, yani huyu mwanamke, huyu boys, yani huyu bibi yake anaamka asubuhi anachanisha kitanda hivi.
Kazi gani ilikuleta?
Mimi ndo nafaa kutandika kitanda ama ni yeye?
Kitanda ya nani?
Yao, kitanda yao wawili.
Sinamlipa.
Mimi na
Kwani unalipwa juu ya? Unalipwa juu ya?
sasa hiyo unalipia ndo nafanya na akipata nimetandika vizuri njunjui kutandika ndo maana ananitaka.
Juu ya hiyo. Hiyo ni kazi yako. Au kusoma, hiyo ndo kazi yako. Kama hukusoma, lazima unitandikie kitanda juu nilisoma.
He, nataka njunjui kutengeneza kitanda.
Na usiniongeleshe hivyo. Na usiniongeleshe hivyo.
Nitakuongelesha njuu. Kwa nini
Au
We.
amekuacha? Kwa nini wewe, kwa nini?
kusoma, hiyo ni kazi yako. Na wewe usiniite babe.
Si kusoma juu, nilikosa
Babe.
Malaya wewe.
kusoma juu sikuwa na school fees.
Babe, mi si malaya.
Malaya wewe, malaya kubwa wewe.
Ningekuwa malaya nisingekuja kwako.
Unalaya malaya, usiniite babe na wewe ni malaya.
Mi si malaya babe. Please, please. Mi si malaya.
Unalala hadi na wafanyikazi. Wangapi umelala nao huko nje?
Mfanye huyu hata simjui, simjui.
Umelala umjui,
Babe, simjui.
Ndio ni njui.
umjui, umjui.
Huyu ni mfanyikazi wa nyumba, ni mfanyikazi wa nyumba.
Songa nyuma. Leo ni njui.
Umjui, umjui,
Babe, huyu simjui mimi.
Unijui wewe.
Mimi simjui.
umjui na maji unachemeshiwa.
Walai, walai.
Huyu hata
Hey.
Walai.
Ngoja, let's continue talking.
ananipeleka shopping napelekea wazazi.
Let's continue talking.
Sasa anasema
Wewe umekuwa na shida na mke wako?
Yeah. Babe, akikuja kwa nyumba amenikasirikia, nashangaa amenikasirikia mbona?
Okay.
Ya kumuuliza ananiambia kuna vitu zinaendelea kati yangu mimi na maid. Sasa amekuwa akinisuspect kuwa mimi nalala na maid.
Okay. So ni kitu amekuwa akisuspect.
Ya.
Songa hivi ma'am. Umekuwa ukimsuspect for some time.
Yeah. Juu Wanjiku huyu maid akipita tu hivi, si venye anakuanga kitambo. Macho anamwangalia maid. Kila kitu anataka ni maid amfanyie.
Babe, kwani macho nimepewa ya kufanya?
Hata usiniulize.
Babe.
Hata nimwambie tu leo acha nikupikie.
Don't laugh. Ngoja kwanza. Hata kama you want, ngoja kidogo.
Anakataa.
Tulia kwanza.
Anakataa Joy ndo
Joy.
If you want to bore this lady, wewe utakuja hapa kunibore, umesikia? Don't laugh in my show. Kama hivyo ndo unamfanyianga kwake kwa nyumba, that is not what you're going to do here. Stop laughing when another woman is crying because of you. Ukuwe na discipline kama mwanamke kama yeye. Wewe uko na watoto wako?
Niko na wao.
Wako wapi?
Wako nyumbani.
Wako nyumbani. Sasa huku umeandikwa kazi, ukuje uchunge boma na watoto wa wenyewe, unaenda kulala na mzee wake and you have the guts to tell us that here.
Ndio haribu ndoa. Ndio uharibu ndoa. Unajua kukaa na mtu for 20 years ni kitu rahisi.
Wanjiku, mimi sikuharibu. Yeye aliniambia ako na shida na huyo mwanamke na hata kuna
Ni kuharibu. Shida gani? Nakaa shida.
Nakaa shida.
pesa penye tunaweza endelea, badala nihangaike na watoto wangu.
Kwanza wewe, nakaa shida. Hata ukiniangalia na huyu.
Badala nihangaike na watoto wangu kwenye wako, hawachukue, tukunje tukae akuwa ananisaidia.
Hey.
Niende alikuambia uko unaiba vitu za mama uende unaficha chini ya kitanda.
Si kuimba, sio kuimba Wanjiku. Nilikuwa nachukua nini hiyo kidogo ile shopping ameleta. Mimi nagawa kidogo napeleka kwa room yangu. Sio naenda naeka huko.
Okay. Kwa nini uweke kwa room yako na kuko na jikoni?
Sikiza, huyu mama ananunuanga shopping anataka iende miezi 3.
Muulize.
Na sasa yeye akiamka asubuhi anachota anapelekea marafiki zake. Sasa hii miezi 3 ifiki, nikaona nilikuwa nachota kidogo napeleka kwa rumu yangu. Ikikaribia kuisha kama afanyi njia hiyo miezi 3 injafika, nachukua ile akienda na ngawa tunapika na watoto tunakula.
Hadi uchukue bwana, hadi uchukue bwana. Hadi uninyakue bwana, hadi
Okay.
Njoo akipata watoto wako na njaa wanalia, mpaka ananipiga.
bwanangu.
Na yeye ndo hakuacha chakula. Sasa nikaona nikaona na ngawa chakula napeleka kwa sikiza.
Na bado nitakupiga. Na bado nitakupiga. Kwanza leo, kwanza nitakupiga vizuri sana.
Nilikuwa na ngawa chakula nilikuwa napeleka kwa rumu yangu. Hivyo ndo nafanya. Mimi sikuimba chakula. Alinipata kama nimetoka nayo.
Nitaendelea kumpiga. Hizo nimekuwa nikimpiga bado.
Si alipata kwa rumu yangu?
Si labda ulikuwa uchukue utoke nayo, sisi tutajua aje?
Hapana. Hapana, muulize hata akipata shopping ya iko, akipata hata shopping imeisha kwa nyumba, anapatanga watoto wameshiba.
Anatokanga nazo, zinaishanga, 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 kitchen inabaki empty.
Unapatanga watoto wameshiba wamekula nini?
Usiniongeleshe madam, usiniongeleshe madam.
Unapatanga wamekula wewe unapatanga wamekula.
Usiniongeleshe.
Unapatanga wameshiba. Wanakuanga wamekula nini?
Usiniongeleshe.
Wanakuanga wamekula nini?
Sijui na sitaki kujua.
Basi hiyo unapatanga wameshiba ndo nangawanga huko na wapikia.
Sitaki kujua. Ndo ulale hadi na bwanangu. Na bwana hapa
Nitalala na yeye
Yeah?
anajifanyia mpole, kumbe ni sumu.
nifanyie kazi.
Babe.
Babe nini?
Babe, please.
Kumbe we ni nyoka.
Nielewe, nielewe. Mimi si nyoka.
Mtaishi na yeye. Mtaishi na yeye.
Babe, please.
Ishi na Joy.
Wache aondoke basi, wache aondoke, wache aondoke.
Muishi na Joy. Asiye muishi na Joy.
Babe.
Kwanza we toka.
Ngoja, no, no, no. Let's stop
Babe,
Hakuna kuishi
here.
babe.
kwangu.
Let us hear what you are going through here. Wewe mzee, do you want your family? Kukaa na mtu miaka 12 si mchezo, si ni kweli?
Yaani ukweli.
Umekuwa ukiheshimu mke wako na ndoa yenyu?
Mke wangu namheshimu, namheshimu sana.
Usinishike,
Okay.
Yeah.
usinishike.
Unaheshimu ndoa yako?
Naiheshimu sana.
So kwa nini tunasikia ati wewe unalala huku na house helps?
Hiyo vitu stories zinaendelea si za ukweli.
Vitu zenye Joy anasema ni uongo.
Hakuna, ni uongo, ni uongo.
Huwa unaongea, una relate aje na yeye kwa nyumba?
Mimi huyu ni mfanyikazi wangu. In fact mimi ndo namlipa na nalipia mpaka watoto wake school fees huko.
Okay.
Hadi school fees.
Yeah.
Hadi kama nani?
Babe, mi niko na ile roho ya utu.
Babe nini? Hadi school fees. Alafu unasema hakuna kitu.
Niko na ile roho ya utu.
Roho gani?
Yeah, niko na ile roho ya utu.
Roho gani? Ehe.
In fact anakuja ananiambia watoto wake wamefukuzwa shule.
Acha ujinga. Ujinga utaacha.
Ujinga gani? Kwani kusaidia mtu pia ni ujinga, babe?
Kusaidia gani? Si unalipwa mshahara?
Nalipo, lakini nikipatikana na shida, hata nikuambia mtoto wangu amefukuzwa, huwezi ukanisaidia.
Alafu lakini ni yako. Shida gani?
Lakini nikienda niambie huyu boss mtoto wangu amefukuzwa, kando na ile mshahara na ile utu yake, anashukuanga pesa, ananipea, analipia watoto school fees.
Nikusaidie. Unalipwa ya nini?
Kwa
Okay.
Si mshahara unalipwa.
hivyo nile ako na ile roho ya kusaidia.
So analipia watoto wako school fees.
Mshahara unalipwa tena unaongezwa zingine.
Sikatai, namwambia, huwa namwambia nisaidie, wakifukuzwa
Kumaanisha wewe wanalalanianga.
Babe, kuwa na roho ya utu.
anachukua pesa ananipea, mimi naenda nawalipia.
Mna date na huyu.
Okay.
Mna date.
Hey.
Ngoja hebu kidogo tusikilize. Wewe huku unajua huyu analipiwa school fees?
Sijui anything, sijui nimesikia.
Hata huwezi ukamwelezea kitu.
Sahi, ni saizi.
Huyu hakuna kitu unaweza muelezea akakuunderstand.
Ni kuunderstand kaa nani?
Hivyo nimesimama, hata sisimamagi mbele yake.
Unataka ni kuunderstand kaa nani?
Hivyo unaniona tuko hivyo. Sijawahi simama mbele yake tena namuelezea kitu.
Kwani venye unakaa hivi unataka uniambie nini?
Juu hawezi akanisikiza.
Venye unakaa, jiangalie kwanza, jiangalie.
Niko hivyo lakini napendeza, napendeza kwa wengine.
Unataka uniambie nini nisikize? Mimi si class wako.
Ndio maana naelezanga boss, juu huwezi ukaunderstand.
Boss gani na wewe huku?
Babe.
Kazi yako ni kagawagawa pesa kwa wanawake.
Huyu ndo anaweza nielewa na ndo namuelezea. Wewe huwezi ukasikiza mtu.
Umepea wangapi?
Yeah?
Umepea wangapi pesa kama si huyu?
Hakuna.
Hakuna nini na mfanyikazi unamlipia hadi watoto wake shule.
Nina roho ya utu.
Roho ya utu gani?
Roho ya utu.
Roho ya utu gani unaniambia?
Babe, please, please, please.
Usinishike.
Babe.
Sikutaki wewe kuanzia leo, na wewe utoke kwangu.
Rudi hivi ma'am, twende
Babe.
Atoke kwangu.
polepole, twende
Babe.
Atoke kwangu.
polepole.
Please, please.
Alali kwangu leo.
We are still talking, si ni kweli?
Please.
We are still talking. Mzee wako anasema amekuwa akimlipia watoto wake school fees kwa sababu ako na roho ya utu, si ni kweli?
Yeah, ni ukweli.
It is not bad to do that, lakini uli involve mke wako ukamwambia utakuwa unasaidia huyu.
Muulize. Uliniambia?
Hiyo sijamwambia. Ni ndio makosa nilifanya hadi tumefikia hapa sasa.
Kwa nini?
Okay.
Yeah.
Haukumwambia.
Sikumwambia.
Kwa nini?
Kwa sababu namuelewa mke wangu.
Kuna kitu mna hide.
Ningemwambia angeona ni kama tuna relate na yeye.
Na ni ukweli.
That's why niliamua kukimya.
Ili nimsaidie. Watoto wako walikuwa nafukuzwa kila siku. Mimi nimegharamika, nimelipia school fees yake.
Okay.
Yeah.
So inaonekana wewe na yeye mko very close.
Yeah. Kwa sababu ya kuongea tunaongea.
Mnaongeanga.
Yeah, but
Hadi unajua mashida za kwao.
Ebu hata mimi sijui, na mimi ndo mwanamke.
unielezea.
Nani anafaa ajue? Si ni mimi.
Ni wewe ndo mnafaa mko mnazungumza.
Alafu bwana wa wenyewe ya nini?
Lakini hawezi akaambiwa kitu, hawezi akasikiza mtu. Utaenda kuambia nini? Wewe ukiwa na shida, utaenda kuambia mwenye anakusikiza ama mwenye akusikizi?
Hadi mlibadilishana namba mnaongeanga.
Si lazima kwa mwenye anakusikiza unaenda kwake. Mimi naendanga kwa mwenye ananisikiza. Njoo hata nikisimama mbele yake ni matusi, ni vita. Yaani ananiona kama sifai kwa nyumba. Niko hapa juu ya shinda, lakini sifai, lakini niko hapa juu ya shida nafanya kazi.
Haufai venye umesema. Haufai. Unaenda.
Ndio maana naenda kwa yule mwenye ananiunderstand.
Unaenda na unatoka kwangu.
Siendi.
Unaenda.
Na
Mimi sasa nikienda nitaenda kufanya nini?
Mama unaenda. Sijui.
sasa ngoja, wewe bado umesimama tu hapo ukatuambia ati unalalanga na huyu mwanaume.
Na sitaki kujua.
Sivyo ndo umetuambia?
Eh.
Ni ukweli?
Ni ukweli, ni ukweli.
We, hapo ndo tumefikishana Joy, hapo ndo tumefikishana. Baada ya kukusaidia unasema mimi nalala na wewe mbele ya bibi yangu.
Mimi nimeongea ile kitu yenye iko, juu uliniambia after all tutakunja tuoane. Niendee watoto. Sikiza, uliniambia utakunja uendee watoto, wache kuhangaika huko
Nikuona already niko in what?
Umuoe.
wakifukuzwa kwa nini?
Babe tulia.
Wakifukuzwa.
Umuoe.
Tulia babe.
Nikunje tukae hapa. Ndio maana sasa mimi nimeamua kuweka kila kitu kwa table.
So unasema hii msaada nimekuwa nikikusaidia unanichukulia kama bwanako.
Ulisema na mdomo yako.
Mimi?
Eh.
We Joy please.
See Joy please. Nothing like Joy please.
Babe, babe, babe.
Oh, Joy.
Hakuna venta.
Mumuoe.
Wewe ndio mke wangu. Wewe ndio mke wangu.
Staki. WANJIKU staki.
Wewe ndio mama ya watoto wangu.
Acha ngoja
WANJIKU staki.
Wewe ndio mama ya watoto wangu.
tusikie story, ngoja tusikie story. Ati alikwambia atakuja kufanya nini?
Aliniambia badala ya watoto wakae nyumbani, si amekuwa wakifukuzwa naenda namuomba pesa amount, some amount ananitumia, ananipea, natumia watoto kabla ya mshahara ifike.
Yes.
Sasa akaniambia hii shinda yako imekuwa mingi, nataka ni sasa hivyo nimekusaidia, badala niwasaidie wakiwa uko mbali, uende uchukue watoto ifike wakati, yani tuende ifike wakati uende watoto kunje tukae hapa. Njoo hata huyu mwenye niko naye hanioni kama mimi ni mtu.
Hey.
Eh, hivyo ndo aliniambia.
Hivyo ndio alikuambia? Okay.
Ulimwambia hivyo? Ulimwambia hivyo?
Huyu mwanamke vitu anaongea ni za uongo.
Ni ukweli aje?
Ni uongo babe, ni uongo.
Aje? Ni ukweli.
Babe ni uongo.
Kwani mimi si mtu kwako?
Hata nilikuwa nimerecord na juzi nikamuonesha hiyo nini.
Mimi si mtu kwako.
Sasa akaniambia
Ngoja, let me ask something, let me ask something. Wewe ukiwa kwa nyumba, nani anakonga kwa nyumba most of the times? Ni mama ama ni baba?
huyu ndo anakuanga kwa nyumba most of the time.
Okay. So yeye ndo mna spend most of the time with.
Eh, huyo akiamka asubuhi anaenda kazi. Anakunjanga usiku saa 3 hapo saa 4.
Okay. Lakini yeye yako saa zingine mko tu kwa nyumba.
Eh, anaenda anarudi, wakati mwingine anatoka hapo hata saa 2, ndio alisema kazi yako ni saa 3:30 hapo saa 2.
Ukilala na yeye juu siko.
Sasa anachangwa hapo, mimi ndo namshughulikianga hizo masaa.
Okay.
Eh.
Na ukimshughulikia mnaweza mkakaa na yeye kwa sitting room muongee.
Eh, huwa tunakaa tunaongea tunashare. Sasa juu nikimwambia mambo ya watoto tunakuanga tumekaa tunashare.
Unaendanga kwa bedroom yao?
Sometimes naenda, wakati mwingine nampata amekaa, wakati mwingine anaweza nipata nimekaa kwa sitting.
Huyu amelala hadi kwa kitanda yangu. Hadi kwa kitanda yangu.
Unaendanga kwa bedroom yao kufanya nini?
Kutandika kitanda njoo atandikangi, kwani anataka itandike? Mzee atakuja, huyu bibi yako atakuja, mzee wako atakuja kulala kwa kitanda yenye atatengeneza.
Umewahi lala kwa kitanda yao kama mama hayuko?
Ah, mimi nalalanga nikitaka kulala, mimi nalalanga
Wakati uko, you know what I'm trying to say. Wakati unalala na huyu mwanaume mnalalanga wapi?
Na bwanangu sina
kwa room yao.
Kwa room yao.
Eh.
hadi kwa kitanda yetu.
Babe, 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 please, babe.
Unaeka huyu hadi kwa kitanda huyu.
Joy. Joy, tafadhali.
Si tafadhali, tafadhali nini?
Babe, babe, relax, babe.
Tafadhali nini? Joy kwa kitanda yangu. Kwa kitanda yangu.
Mimi huwa sikiza, huwa naenda kutandika, yeye akinipata hapo ananiambia tulale.
Mnalalana hapo kwa kitanda yangu.
Eh, hivyo tu.
Unaendanga kutandika, akikupata hapo nini inatendeka?
Wewe ni mwanaume aina gani?
Ebu.
Akinipata natandika, tunaendelea hizo mambo zingine.
Sikia venye naongea akiwa na courage hapa. Hebu msikize. Hebu msikize.
Akikupata hapo ukitandika bed, akikutaka mnaendelea na maneno mengine.
Eh, tunaendelea tu. Ndio aliniambia hata bibi yake ashughuliki, yaani amuoni kama mtu.
Okay. Okay.
Sasa ndo amekuwa close kwangu mpaka imefika hapo.
Sikupeanangi.
Okay.
Eh.
So huku hakukaliki, huku ndo kuzuri.
Hapo ndo umeona? Tumefikia hapo. Tumefika napo.
Okay, acha niseme ukweli. Acha niseme ukweli.
Hakuna kitu kama
Because hizi vitu zinasemwa hapa ni either you are doing them or you are not. Now if you want your family, why would you be doing these things?
Sifanyi hizi vitu.
Okay.
Vitu Joy anasema ni uongo. Na mheshimu sana mke wangu hapa.
Okay.
Yeah, kitu Joy anafanya ni kututenganisha sisi na sitakubali itokee, babe.
Hakuna.
Nili record
Usiniite babe.
Babe.
mpaka wakati nilimwambia naenda kuonesha bibi yake hiyo record.
Usiniite babe. Usiniite babe na
Hiyo
Si ulinipea 50K?
umelala hadi na maid kwa kitanda yetu.
babe, sijalala na maid mimi babe.
Si ulinipea 50K
Usinishike.
Sijala
ukaniambia sisemi na ukandelete.
Hizo anaongea ni uongo. Ni uongo.
babe.
Kwani kazi ya mamako nimenyeka na nini?
Ni uongo.
Si ni hiyo pesa yako?
Babe.
Ni uongo. Vitu anaongea ni uongo.
Babe ni uongo babe.
Ni uongo.
Nimekuambia niko na roho ya utu, niko na roho ya utu.
Uongo gani? Uongo, roho ya utu gani? Roho ya utu gani?
Nimemsaidia tu,
Umemsaidia kaa nani? Unamjua? Unamjua kunishinda, si ndio? Unataka kuishi na yeye, si ndio?
babe, ni mfanyikazi wetu huyu. Ni mfanyikazi.
Sasa kama ni mfanyikazi, nilie juu ni mfanyikazi. Hii takataka kwanza nilimuokota, alikuwa anakaa nini sasa anakuja kulala na bwanangu ananionyesha madharau mbele ya kamera.
Mimi ulinipata nikiwa hivyo.
Muone.
Ulinipata nikiwa hivyo. Hata siwezi nikabadilika hapo kwako njia stress, kupigwa na kukatazwa chakula hapo naweza badilika.
Chokora wewe. Umebadili kwenda wewe.
So yeye anakupiganga.
Mimi saa hii hata ndo nimekaa vibaya.
Okay.
Niko vibaya.
Ulikuwa vizuri.
Nilikuwa vizuri nikikunja hapo kwake.
Ulikuwa vizuri aje na nilikuokota.
Hata nilikuwa nimenona. Saa hii niko anji.
Umenona wapi?
Hata mtu akiniona anaweza
Juu unalala na bwana za wenyewe huwezi nona. Unone wapi na unalala na bwana za wenyewe?
sio bwana za wenyewe. Huyu tushaelewana.
Ndio maana hadi
Tushaelewana. Sijui unamuita bwana za
Tumeelewana
mnaelewana nini?
wenyewe nini?
nini na wewe?
Mnaelewana nini?
Tulielewana, wewe sijui unani
Babe, tumeelewana nini na
Hebu nielezeni nini
ama
wewe?
inaendelea?
nimuoneshe ile message ulinitumia
Ah, we
Nielezeni nini inaendelea?
50K. Ona, nimuoneshe ile message ulinitumia 50K na ukanitumia message.
unikome, nikome, we nikome, we utanikoma, utanikoma, utanikoma.
Si ulinitumia? Ulinitumia, si ndio?
Babe.
Si ulinitumia?
Usiniite babe.
Babe, babe.
Usiniite babe. Usiniite babe.
Babe, please.
Joy unasema nini?
Babe, ni uongo, ni uongo.
Bibi umesikia?
Joy utanikoma.
Sio uongo.
Babe, please.
Sio uongo.
Ni uongo.
Hakuna uongo. Hakuna uongo.
Kwa nini, why are you confused?
Kwa sababu vitu anasema ni uongo.
Okay.
I'm confused kwa sababu nahofia kuwa peke yangu na nimemwelewa sana mke wangu mimi.
Hakuna kitu ya uongo. Mimi sisi nikaongea kitu yenye haiko. Huyu tumekuwa hata kazi akienda hata hawezi akangojea lesson niishe, ndio huyu amerudi kwa nyumba.
Yeah, namuelewa.
Sikia.
Hey.
Juu yeye ndo mtamu, si ndio? Huyu ndo mtamu, si ndio?
Anakunyaka kwa hata sijui kama anashindanga
Babe,
Huyu ndo mtamu, si ndio?
mara mingi ni ile akienda
hakuna kitu
Huyu ghasia, si ndio?
shule anaomba ruhusa ndo huyu kwa
inaendelea kati yangu.
Huyu ghasia,
nyumba.
Hakuna
si ndio?
Okay.
kitu inaendelea kati yangu mimi na yeye.
Anashindanga kwa nyumba huyu.
Hakuna.
Hata sijui anaendanga kazi saa ngapi, alafu anasema hapa ni uongo.
Hey.
Uongo ya nini?
Okay.
Huyu ndo mtamu.
Babe, hakuna.
Huyu ndo unampenda.
Babe, nakupenda wewe babe, ni wewe napenda, ni wewe napenda.
Unanipenda aje? Unanipenda aje ukilala na mfanyikazi?
Babe, sijalala na mfanyikazi.
Mwizi.
Sija.
Mimi sio mwizi.
Tena unalala na bwanangu.
Mimi sio mwizi, ni kazi nafanyanga.
Unatakaje na umesaidiwa wewe?
Ile kazi ilikushinda ndo nafanya.
Umesaidiwa aje wewe? Unataka aje?
Nafanya ile kazi ilikushinda ndo nafanya. Kwa nini umeandikiwa menti?
Juu nakulipa.
Kama unaweza yote.
Si unalipwa?
Nalipo lakini nafanya kazi.
Mtakaa na yeye na wewe utoke kwangu. Madam, uishi kwangu tena.
Natoka niende wapi? Naenda wapi?
Sitaki kujua. Muoane, muende muishi na
Babe,
Tutaenda.
endeni.
Tunaenda, haina
hakuna.
Endeni muoane.
shida, tutaenda.
Wewe fanya hivi, utatoka kwangu.
Muonane.
Tunaenda.
Utarudi kwenu.
Mimi naenda kufanya nini kwangu?
Na nani? Mke wangu ndio huyu hapa. Utaenda kwenu.
Najua ni mke wako lakini mimi niko kazi. Hakuna mahali naenda.
Sasa mimi kazi mimi nimekuajiri na mimi niko na right ya kukufuta tena, sawa?
Lakini siendi.
You are fired.
Hakuna mahali naenda.
Utaenda kwa, utarudi kwenu.
Siendi, siendi na siendi.
Unaona juu amelala na bwanangu, unaona venye anaongea?
Babe, utarudi kwenu.
Juu amelala na bwanangu, unaona?
Hakuna, siendi.
Utarudi kwenu.
Amekuwa mwenye nyumba.
Mimi hakuna mahali naenda.
Si unamsikiza?
Unarudi kwenu.
Hakuna mahali naenda.
Amekuwa mwenye nyumba.
Ama nitoboe hata hiyo siri ingine.
Juu huyu amempea hiyo.
Siri gani?
Gai.
Hai?
Gani hiyo?
Hai?
Siri gani?
Eti unjui?
Kuna siri zingine bado.
Siri gani?
Hakuna siri unajua?
Bado kuna siri zingine.
Hakuna kitu mimi najua.
Haya. Huyo njoi kuelezea.
Babe, hakuna. Babe,
Usiniite.
Siri, hebu tusonge hivi, tusonge hivi, tusonge hivi kwa
hakuna.
Bado kuna siri.
sababu
Acha kunifukuza, kuna siri bado.
siri ni gani?
Sikuwa nimetoboa.
Mzee anafanya nini? Mnafanya nini kwa hiyo nyumba wakati mke hayuko?
Please. Tafadhali
Eti uko na?
Niko na mimba yake.
eh?
Ati uko na?
Mimba yake.
Uko na mimba yake. Saizi as we speak uko na mimba yake.
Ya, niko nayo.
Eti
Niko na mimba yake.
bado utakataa? Je, uko na mimba?
Niko nayo.
Uko na mimba?
Ulikuwa umemwambia uko na mimba yake?
Mzee wako. Anajua ndo maana ananiambia niende. Naenda wapi? Hakuna mahali naenda. Hakuna, ni nikae hapa sasa nilee mtoto.
Umepeana mimba?
Penye analea wake.
Umepeana hadi mimba. Hebu songa hapa, umepeana hadi mimba.
Babe ni uongo.
Mimba.
Babe ni uongo.
Sio uongo, twende tukapimwe.
Mimba yenyewe iko wapi babe? Upimwe na nani?
Niende nikapimwe.
Mbona unamkana?
Enda tafuta mwenye alikupea
Nini?
Ni wewe.
mimba wewe.
Ni wewe, hakuna mtu mimi hata sikuangi na gate ya,
Si mimi. Babe ni uongo.
Usiniite babe, usinishike,
sikuangi na kifungo ya gate,
Babe ni
usinishike na
nitaenda wapi?
uongo, ni uongo.
Okay.
usiniite babe.
Sikuangi na kifungo ya gate. Nitaenda wapi?
So wewe uko tu kwa hiyo nyumba 24/7.
Niko hapo tu hapo.
Okay.
Kwa nani?
Akipata hata pata tu nani, hata nipate tu na hata njua ni shida.
Kwa nani kwanza? Kwa nani? Si ni bwana unamtaka? Ni bwana unamtaka? Ni bwana unamtaka?
Mimi nakaanga hapa kwa nyumba. Kwa nini
Mchukue kwangu
Babe,
haina shida?
mtoke.
hakuna
Kwangu mtoke.
Haina shida.
babe, hakuna mahali naenda na hakuna tukitoka tunatoka wote.
Utatoka na huyu. Unatoka na huyu. Nikienda wapi?
Na
Na malaya, ghasia wewe. Kwanza jione.
babe usiniite malaya, usiniite malaya, usiniite malaya please.
Hata sikufai. Hata sijui nini niliona kwako. Huyu kama unaweza ni cheat na haka ka kitu, muone
Babe,
Hako.
kwanza venye ni kafupi.
Hako ndio.
Muone kwanza, ona nguo zake.
Alinipendea hiyo ufupi.
Unaona penye niko mfupi, hivyo ndo
Babe,
Usiniite.
alinipenda.
simpendi yeye.
Si uko na ako na mimbako? Mlee watoto.
Babe, hiyo mimba si yangu.
Sitaki kujua.
Ni yake.
Babe, si yangu.
Kwani mimi nakuanga na kifungo ya gate?
Sitaki kujua.
Hata sitokangi hapa kwa nyumba.
Babe.
So wewe utokangi kwa nyumba, mwanaume tu unaweza ukakuwa na yeye ni huyu.
Sitokangi, yani nimefungwa. Sasa nifanye nini? Hakuna mwingine hapo kwa ploti.
Eh.
Sasa ploti ni wangu.
Ulitafuta ukakosa, ngoja, ulitafuta ukakosa ama what happened?
Pata wangu.
Mimi sikukosa. Ni juu yeye ndo alikuja akaniambia anataka anisaidie, anataka tukae pamoja. Na mimi nikakubali mambo yake.
Sasa wewe lazima mtu alale na wewe ndo akusaidie. Uko cheap aje wewe?
Kwani niko hivyo, nimeumbwa hivyo hivyo, nimeumbwa hivyo hivyo.
Uko cheap aje?
Nilimpenda na nikalala na yeye ndo.
Ulipenda bwana wa nani?
Nilikuwa
Ulipenda bwana wa nani unaniambia?
nataka kuolewa kama wewe. Nataka kuolewa kama wewe. Kwa kama hata unaweza enda tafuta wako.
Na si huyu ndio wake.
Lakini niko na mtoto wake. Niko na mtoto wake.
Mtoto ako wapi wewe?
Hako hapa.
Utatoa hiyo mimba, utatoa hiyo mimba.
Sitatoa.
Utatoa
Si ako na mimba.
Atatoa kama si wako, mbona umwambie atoe?
hata
Kama si, amesema mimba si wake, tena atoe.
kwa sababu akibeba anasema ni yangu. Baby, hiyo mimba si yangu.
Atoe aje na si wako? Si umesema si wako?
Aitoe.
Umesema ni wako ama si wako?
Babe, mtoto si wangu.
Alafu kwa nini atoe kama si wako?
Mtoto ni wa nani? Kwani natokanga hapa nje ama ni wa malaika?
Mbona unamwambia atoe? Kumaanisha mimba ni yako. Hiyo mimba ni
Mimba alipata akienda kufanya shopping huyu.
Shopping gani? Mimi hata najua mbele hapo ngeti kuna kaa nje. Tangu niajiriwe hapo ni mwaka wa 3. Sijui toka hata pale nje ya gate.
Wewe acha uongo wewe. Sijuzi nimekutoa nikikupeleka shopping wewe.
Mimi siendangi shopping.
Kwani unaendanga shopping?
Babe, nilimpeleka. Hiyo siku alikuwa mgonjwa, alisema anaumwa na kichwa.
Okay.
Lakini tuliingia kwa gari, tukaenda tukafanya shopping
Nikaamua nimpeleke shopping. Yeah.
Kwa nini ulimpeleka shopping kama anaumwa na kichwa?
na tukarudi na gari.
Si ungeongea tu na bibi yako umwambie sasa utakuja na hii na hii hakuna, ama we mwenyewe uende ufanye. Why did you go with her?
Nilipiga simu yake, ilikuwa mteja, ilikuwa imefungwa.
Ungeningoja?
Babe, tungekungoja aje?
So ngoja, so mkachukuana.
Tuko na watoto wanafaa kukula. Yeah?
Ukaenda na yeye.
Yeah, nilimpeleka.
Okay.
Yeah. Akaingia supermarket, akaniacha kwa gari. Maybe venye aliingia huko akapatana mwanaume akafanya hiyo
Kwa supermarket ndani. Kwa supermarket ndani.
si nilikupeleka huko?
Nilienda si ulienda ukalipa, nikachukua shopping, nikambembea vitu na tukakunja tukaingia kwa gari. Na nilimbembea na mwanamke, nilimbembea na mwanaume. Silikunya na mama kama amembemba.
Baby, mimba si yangu. Babe.
Ni yake, analia bure.
Babe.
Tena unaniambia nini?
Ni yake, ni yake.
Eti nalia bure.
Ni yake.
Babe, mimba si wewe.
Ni yako.
Hiyo mimba si yangu.
Ni ya nani? Ni ya nani na sitokangi kwenyu?
Tafadhali, hiyo mimba si yangu.
Sasa hii unataka kusema penye nilikuja miaka 3 niko na mimba ya miaka 3?
Hiyo mimba si yangu wewe.
Na kuuliza nilikuja na mimba miaka 3 mpaka sasa hii hajawahi zaliwa. Hiyo miaka hata sijawahi zaa.
Wanjiku wamekulana mara mingi.
Ngoja, ngoja, ngoja nisikie, nataka kusikia conversation yao.
Hao wamekula, hakuna kitu ya kusikiza hapa tena. Hakuna kitu ya kusikiza hapa tena.
Huyu mzee wako ni muongo.
Hao wamekulana.
Miaka 3 nimekunja kwenu, sikuwa natoka. Sasa hii unaniambia mimba sio yako. Ni ya nani?
Hiyo mimba si yangu.
Ni ya nani na sitokangi jangeti?
Wewe kitu najaribu kufanya ni kuvunja ndoa yangu.
Sivunji ndoa, nimesema niko na mimba yako na nimeshikia hapa kwako. Na hakuna mahali naenda yako.
Umeshikia ya nani? Hiyo si yangu.
Ni yako?
Mimba si yangu.
Ni yako nje kuna kwa hii plot hapa kunanga mwanamume mwingine, ni wewe na familia yako. Hii ilitoka wapi? Imetoka wapi?
Imetoka, jibu. Imetoka wapi?
Babe.
Imetoka wapi?
Babe, babe, ona
Hebu mjibu. Usiniite babe. Mjibu. Mjibu, nakumbuka nini?
unakumbuka ule gateman tumeandika juzi, mwenye nimefuta huyo kazi.
Ehe. Kwa nini ulimfuta?
Niliwapata.
Uliwapata ama ni yeye aliwapata?
Babe, niliwapata.
Usiniite babe.
Alikupata ndo akamfuta.
Ati ulimpata na gateman?
Nilimpata na gateman. Babe.
Sikiza, huyo gateman kuna kitu alikuwa ametumwa na boss, akaambiwa alete kwa nyumba. Sasa kukunja alitupata akamwambia na wewe, akamwambia basi, akamuuliza hii ndo mnafanyanga mama akienda, akamwambia ukijaribu kuongea hata wewe nitakufuta.
Acha kugeuza story wewe.
Na nikaenda, sikiza nikwambie. Na akaenda. Wakati alienda jioni kuenda sikupata hiyo gateman, nilipata mama, nilipata mwingine.
Kwanza nilirudi jioni nimepata gateman amefukuzwa. Sijui sababu.
Sasa yeye alimwambia ukishaelezea mama hata wewe utaenda.
Kumbe aliwapata. Hadi ukapeana
Sasa alikuwa anaepa hiyo
Babe, niliwapata.
Sasa what we are going to do, tutulie tu, tutulie tu, kwa sababu wewe uko na a lot of secrets that you are holding kuhusu hii familia, na wewe unatudanganya hapa na umekuwa ukidanganya mke wako.
mimba.
Angels, we are coming back right now.
Sijamdanganya.
That's been it from me, and as always, giving up shall never be an option. Bye.